Naweza kudiriki kusema kwamba mambo ni magumu kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kuandamwa na wachezaji kwenye kikosi chao cha kwanza kusumbuliwa na majeraha ambako anatarajiwa kukaa nje kwa muda wa wiki 3, huku wengine wakiwa wameanza mazoezi mepesi kurejea kwenye ubora wao. Ikiwa nafasi ya tatu na alama 13 mara baada ya kucheza michezo 6 na kufunga mabao 14. Jumatatu anatarajiwa kuwakosa mastaa wake watano ambao wanasumbuliwa na majeraha. Mastaa hao ambao wapo kikosi cha kwanza ni pamoja na Meddie Kagere, Gerson Fraga Vieira, John Raphael Bocco, Shomari Kapombe pamoja na Chris Mugalu. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, anasema Kagere mwenye mabao 4 atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3. Tayari ameshakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki moja na kwa sasa amebakiza wiki 2, hivyo anatarajiwa kurejea uwanjani kuanzia mazoezi ya Novemba 6. Hivyo hakuna ambacho kitakuwa kikitazamwa zaidi ya kuangalia nini, na matarajio makubwa yakiwa ni mara baada ya kurejea kwao, ni kipi cha ziada ambacho anakuja kuleta kwenye kikosi hicho ambacho pia kimewakosa kwa muda mrefu, lakini pia kuwa sehemu mojawapo ya matokeo ambayo wameyakosa kwa maana ya wachezaji waliokosekana. Nadhani pia ilisababisha kuweza kuwakosa baadhi ya wachezaji, lakini pia ilisababishwa na kuweza kukosa key players kwenye kikosi cha kwanza kama kina Kagere, Mugalu na wengine. Lakini Shomari Kapombe ikumbukwe aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao Simba alipoteza kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa kwa dakika 49 ya mchezo, na hivyo Simba pia ikawa wanyonge ama wakawa wanyonge kwenye mchezo huu ambao nadhani ilikuwa ni matokeo ambayo hawakuyafurahia. Lakini tayari tangu kwake nje, yeye mwenyewe ameshazungumza na kusema kwamba anaendelea vizuri. Tarajia pia kama hivyo kwamba kuna hatihati pia kukosa mchezo wa Novemba 7 ule wa Young Africans dhidi ya Simba. John Raphael Bocco ambaye ni nahodha mwenye bao moja kwa sasa bado hajarejea kwenye ubora wake, akiendelea kutibu majeraha aliyopata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye sare ya kufungana bao 1-1 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, kama kumbukumbu iko vizuri. Na huu ndo mchezo ulikuwa wa pili wa ligi kuu mara baada ya ule wa Ihefu ambao ulikuwa moja ya mchezo wa kwanza walioanza nao Simba. Mara baada ya hapo alielekea Morogoro, na kumbukumbu za mtuma kwamba kwenye goli hilo lela sare ya 1-1 ndio alifunga John Raphael Bocco. Gerson Fraga Vieira Brazil pia Septemba 23, taarifa rasmi kutoka Simba ilieleza kuwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 ama wiki 4 wakati wa kutibu mguu wa kushoto. Tayari wiki hizo alizopewa zimeisha, hivyo kwa sasa ameanza mazoezi mepesi kabla ya kurejea uwanjani. Sasa tayari kama unavyofahamu, recovery mchezaji utakaposikia anakaa wiki 3, maana yake atakuwa na wiki moja nyingine ya kurejea sasa katika utimamu wake ili kuanza kashikashi za hapa na pale katika mashindano yanayomkabili yeye kama mchezaji na msaada wa timu husika. Huyu aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United wakati Simba ikishinda bao 4-0 pale uwanja wa Mkapa Stadium. Lakini Shomari Kapombe, beki wa kulia wa Simba, yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison Oktoba 22 wakati timu hiyo ikipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Kwa mujibu wa daktari wa timu ya Simba Yasin Gembe, taarifa rasmi iliyotolewa hivi karibuni ni kuwa bado timu ilikuwa haijarejea Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa ni juzi, na Chris Mugalu naye pia yupo kwenye uangalizi baada ya taarifa kueleza kuwa alionyesha nyonga walipokuwa kwenye maandalizi ama alituonyesha nyonga walipokuwa kwenye maandalizi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na hivyo akaigharimu timu na hakucheza kwenye mchezo huo, na hivyo hii inasababisha pia kuweza kuwakosa wachezaji muhimu, kwa maana ya wale ambao wako kwenye kasi ya ufungaji, kwa maana ndio ambao wanaongoza safu ya ufungaji na wamekuwa sehemu muhimu sana ya kikosi hicho, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinatazamwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo baadhi pia mambo yanakwenda. Lakini ukweli ni kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji hao kumesababisha pia naweza nikafikiri kwamba mdororo wa matokeo, lakini pia kutokujiamini zaidi kwa kikosi, kwa sababu wako baadhi ya wachezaji ambao ndio sehemu ya matokeo makubwa ambayo Simba amekuwa akiyapata kwenye michezo tofauti tofauti. Baadhi ya wachezaji hao pia ni pamoja na hao ambao wako na majeraha, lakini pia waliosababisha kuwaharimu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison. Bisha kataa kubali, lakini yote kwa yote utakubaliana nami kwamba kukosekana kwa wachezaji hao kulionyesha udhaifu mkubwa pia katika eneo la ushambuliaji ambalo pia alikuwa na maajabu sana ambako alianza Charles Ilanfya, baadaye akaingia Miraji Athumani wakisaidizana na kina Bernard Morrison pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini bado hawakufanikiwa kupata matokeo na hivyo pia kuwafanya ama kuweza kuwafanya Tanzania Prison kupata matokeo hayo 1-1. Yote kwa yote, nadhani pia ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vya kutazamwa zaidi ama vya kuangalia zaidi kuelekea kwenye mchezo husika, lakini pia kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na zungumzia dhidi yao na Ruvu Shooting ambao Masau Bwire ametamba kweli kweli kwamba wataenda kuifanya biriani kayamba kabisa. Wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya Simba kama walivyofanya Tanzania Prison. Nadhani itakuwa rahisi mbele ya Tanzania Prison, nadhani itakuwa vyepesi ndani ya Ruvu Shooting kwa hakika, kwa maana Simba kukubali tena matokeo yale yaliyotokea kunako siku kadhaa zilizopita wakati wakicheza pale Sumbawanga ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kuweza kuona. Ni Oktoba 26, Simba kazini tena dhidi ya Wajira. Kikosi cha Simba kina kibarua kingine tena Oktoba 26 kesho inamenyana na timu ya Ruvu Shooting ambayo nayo ya mwendo wa kijeshi ndani ya uwanja kama hivyo Tanzania Prison. Simba wakiwa wametoka kuchezeshwa gwaride la Tanzania Prison Oktoba 22 uwanja wa Nelson Mandela kwa kufungwa bao 1-0. Wana kazi nyingine ya kufanya pale Uhuru. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa matokeo ambayo waliyapata nyuma si sehemu ya mchezo, hivyo watafanyia kazi makosa yao. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeyapokea matokeo na kuona ni sehemu ya mchezo ndani ya uwanja, hakuna kumlaumu katika hilo. Mashabiki waendelee kutupa sapoti, ninaamini kwamba mechi yetu ijayo tutafanya vizuri, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Simba ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 16, inakutana na Ruvu Shooting iliyoko nafasi ya 10 na points zake 9, na hivyo utashuhudia na kuweza kuona nini ambacho kinaenda kuwepo kwenye mchezo huo, itakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini yote kwa yote, naamini tuko vizuri kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya matokeo yote haya ambayo kwa kiasi kikubwa yanapatikana na yapo kwa timu zote, na kila timu pia inajitegemea kwa maana ya matokeo na mengine mbali mbali. Lakini kuumia kwa wachezaji kama Shomari Kapombe, kuumia kwa beki Shomari Kapombe ilikuwa ni Oktoba 22, kunafanya jumla ya wachezaji watano pia Simba kuwa majeruhi. Nyota wengine ambao wako majeruhi ni Chris Mugalu kama nilivyokuambia, raia wa Kongo ambaye pia alipata maumivu ya nyonga muda mfupi kabla ya timu hiyo kuvaa Tanzania Prison. Wengine ni wenye majeruhi ni pamoja na Meddie Kagere, John Raphael Bocco na wote ambao ni washambuliaji. Pia Gerson Fraga Vieira kiungo wa Simba naye pia majeruhi aliumia wakati timu hiyo ilipokuwa ikipambana na Biashara United. Simba ilipoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu kucheza gwaride la Tanzania Prison ambako alisepa na points 3 na jumla jumla uwanja wa Nelson Mandela. Daktari wa Simba Yasin Gembe amesema kwa sasa ni ngumu kuzungumzia hali ya wachezaji hao, kamilisha utaratibu watatoa taarifa kupitia vyombo vyao vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kevin Novat. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Wako baadhi ya wadau pia endelea kuacha maoni yao, endelea kuacha maoni pia. Unaweza kwa comment pia kwenye taarifa hiyo ukaniambia ni kipi ambacho unafikiri kuhusiana na idadi ya wachezaji na aina ya wachezaji pia ambao wana majeruhi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani itaendelea kuwagharimu Simba kwa muda gani?